Hey, bro, aiweza nikueleze hii life wakati mwingine ni hard tu sana.
Eh, eh. Aje sasa.
Unajua acha nikueleze saa hizi. Angalia bro, kaa wewe. Yaani wewe ni kwanza ni brother yangu mkubwa.
Ya, ndio.
Si ndio? Alafu sasa tunaangalia sasa hii unaona hata kazi yangu ya kamera. Saa hii natembea tu na kamera yangu hapa, lakini na kupiga picha haki ni hard.
Lakini sinakulisha.
Ndio inanilisha, lakini unajua wakati mwingine hii ganji siku hizi kupata ganji ni ngumu sana.
Aha. Aha.
Unaona hivi?
Eh.
Na life unajua sasa hii sio mambo na kukula.
Ndio.
Sawa? Wewe angalia kama wewe saa hii.
Ndio.
Si unafaa kuwa na mke?
Eh. Ndio.
Eh?
Hapo ni kweli.
Ya, kwa nini hujakuwa na mke?
Unajua life, usikimbilie life. Unajua life ni ngumu. Nayo unajua lazima ujishughulishe ni utakula, ushibe.
Eh.
Mm.
Sasa unaona vitu kama hizo.
Eh.
Hiyo ndio maana nimekueleza. Sababu maisha sio kukula.
Eh.
Maisha sio kukula peke yake.
Ah.
Lazima make sure tunafanya nini? Unakuwa na familia.
Lakini unajua wanasema ujenge mwili kwanza.
Sasa wewe utasema mimi mpaka lini my brother?
Eh.
Eh, wewe acha stories zako bana.
Eh.
Eh?
Eh.
Alafu acha nikwambie hii swala ya kuoa.
Eh. Eh.
Unajua bana imenikalia ngumu lakini kuna venye
Mm. Nini naangalia hapa?
unajua
Wewe maneno unaangalia angalia nini? Kwanza.
wewe kuna mali safi safi pale inakaa mzuri.
Ah, wacha na hiyo bwana. Ngoja tuongee nilikuwa tunaongea.
Hapana. Haya sasa ni sawa, sikatai.
Eh. Eh.
Lakini nikuulize, hii kwani mali safi itaendaje?
Eh.
Inatupita leo, inatupita kesho, inatupita siku nyingine.
Mali safi ni mingi.
Bana, wewe ni zaidi.
Wacha na hii. Ona angalia angalia.
Wacha niende. Wacha niende.
Lakini ngoja ngoja kidogo tu tuongee tena nilikuwa tunaongea kwanza.
Sawa. Hapana, wacha itanipita.
Hiyo tumalize story kwanza eh.
Wacha itanipita hii.
Eh.
Sasa, okay, sawa. Lakini wewe ama uende, wewe si ndio brother yangu mkubwa.
Eh.
Si uende.
Fanya hivi. Eh.
Sasa bro, wewe wacha. Eh?
Mm.
Hii mali safi safi inipite aje wewe? Si uende basi.
Oh, uko na haraka.
Sawa, enda enda. Sawa, enda enda basi, enda enda.
Kelele kama hii. Ngoja kwanza ngoja.
Ndio huyo.
Kelele kama hii.
Ndio huyo, ndio huyo pale.
Ah, ama unataka kwenda?
Enda wewe.
Eh.
Sawa, mimi nitaenda kama uendi.
Haya, enda, enda.
Wewe sauli yako.
Enda. Haya, enda.
Sauli yako, acha nikwambie, utabaki kuwa bachelor.
Eh.
Acha nikwambie.
Kweli.
Enda huko.
Jana
Mambo uko fresh by the way. Usiogope, mimi si mbaya.
Na kwa nini wanipigia hivyo? Mimi mwenyewe hata sikujui. Hebu nijulishe wewe ni nani?
Okay, mimi naitwa Sachem.
Ha?
By the way, mali safi safi lakini nakuona.
Ah, ai wewe wacha.
Eh, yaani kwanza venye umetembea.
Eh,
Alafu leo matching yangu na wewe yani ni kama yani Mungu alikuwa ameamua leo tupata.
hata mimi naona hivyo.
Unaona?
Eh,
Tupatane. Sasa nikwambie, by the way, you are so gorgeous.
mm,
So gorgeous. Charming. The lady I should be looking for in this life. Eh? Eh?
yes,
Wow. Lakini nakwambia for real, lazima. By the way, hata mimi naitwa Sachem, nimekueleza. Nafanya kazi za hapa na pale. Sawa?
Yaani huyu kijana. Haya, wara zake.
Can you give me your number?
yes, but before that, I need to compliment on something.
I'm eagerly waiting that compliment.
Wow, can't wait to tell you.
Mm-hmm.
Sachem, you told me that your name is Sachem.
I'm Sachem.
Ah, Sachem is such a nice name.
Wow.
And in addition to, I want to say that the way you just look masculine, your complexion, my dad really loves someone like that. I think you're the chosen one for now. You can't imagine how my dad will be so happy.
Yaani mademu wasichana wasichana wasichana. Mimi miaka yangu vile nimefika hivi. Kwani wangapi nimeona?
What is such an angel. Yes.
Yaani you are killing me with those kind of nice words.
Ah, wow.
Eh? Your dad
Yes, my dad.
anapenda the kind of a black guy like me.
Yes, just the way you are. That is you are.
I really appreciate. I really appreciate a lot. Sawa.
Yes.
Haya, wara nione sasa amefaulu ama.
On top of that, my dad is very rich.
Yes.
And yes,
Wow. And you come from a rich family.
yes, I do.
Wow, that's nice.
But I don't show. I don't like that kind of a thing.
I love your smile.
Thank you. I appreciate. Yes, I wanted to tell you that as my dad is even here, have told me that if I can just find someone who
Yeah.
the things that you have, like your complexion, your masculinity, everything. I can't mention all of them.
Yes.
And told me that he'll give that person a job and he'll pay that person or that man 150,000 if I get that kind of man.
Wow.
And for me, I think you're the one.
Wow. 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 150,000 Kenya shillings.
Imagine you can't afford to miss.
Wa. Kwani ni kesho? Sasa hii mimi naweza kuwa watu.
Kabisa.
Eh? Sasa basi fanya hivi, unipa namba yako ya simu. Sawa?
Eh, lakini sasa itabidi niharakishe kwa sababu kwa muda sahii unayoyoma. Kuna mahali ilikuwa nieleke itabidi hapa.
Eh, ni sawa. Namba ya simu. Na namba ya simu, lakini kuna venye nataka unipe namba yako niandike hapo. Soma namba please, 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 please. Soma namba please.
07,
07
yes, 22 444 06
444 06
95.
95.
Yes.
0722 444 1 130 139.
Hapana, si 139, ni 1695.
16 1 0 95.
Yes.
Unajua sasa, yani na unanipa namba lakini ya mapenzi yanichanganya.
Mawazo yote yako kwangu, hata huwezi sikiza.
Ni sawa, lakini nimeshukuru sana. Hiyo namba nimeshukuru sana, sawa?
Ah, hata mimi.
Yes, nimeshukuru sana. Can I give a hug?
Bye bye.
Sawa?
Haya, tutaonana.
Bye. Yeah.
Sema, sema, sema.
I'm super rich. Wacha nikwambie.
Nini?
Super rich.
Aje.
From now, call me, call me CEO, call me manager, call me director.
Ah, sema, sema, sema nisikie. Eh. Aha. Aha. Aha, vile amekonda hivyo. Vile amekonda hivyo.
Huyo wewe unaona kukona.
Eh. Eh.
Unajua, acha nikwambie kitu moja. Huyo namuona hapo, huyo demu.
Mm.
Una ule this familia unajenga familia tajiri sana hii Kenya.
Eh.
Si ingine, huyo ametoka hapo. Wewe hata kama unaona vitembea tembea hivyo hivyo. Ah, nakwambia ametoka hapo hapo. Na nimekueleza kuna kitu moja.
Ah.
Amenieleza kitu moja. Eh? That kwanza amenipenda sana.
Wewe umeangukia, tuseme umeangukia.
Yaani hapo ni kuangukiwa yote. Hata nikwambie ukweli, kuangukiwa yote.
Eh.
Halafu kutoka hapo nikabahatika. Eh?
Aha.
Saa hii tunaongea kuhusu kazi niko nayo tayari.
Eh.
Hata hivyo photographer kwanza atashika.
Kwa bwana, bwana, bwana.
Hiyo ndio nitakuwa nafanya. Mimi siwezi kufanya kazi kama hizo. Wacha nikwambie kazi, acha nikueleze kazi ya photographer nimeacha.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Eh. Sasa unaniachia hii.
Kazi, acha nikwambie ukweli, pesa nimepewa.
Lakini ukiona vile amekonda.
Sasa nikwambie, ameniahidi kitu moja.
Ah.
Eh?
Eh.
Nioe huyo dem, alafu baba yake kuna kazi yako nayo na kazi yenyewe hapana, sikukatai wewe.
Umedanganywa. Umedanganywa.
Huyo ndio wacha nikwambie, ni mali legit.
Eh.
Mali legit
Kweli.
hiyo mali legit. Sasa hiyo nimekwambia ni mali legit, usimuone hivi hivi.
Ah, eh.
Kazi nimeambiwa nitakuwa napewa mshahara 150,000. Wacha nikwambie hiyo pesa, hata hii miaka yote wewe umegusa wapi? Wewe umegusa pesa ngapi? Eh? Kama zile kubahatisha ile ya 50 100 100 100 100 hapa, ukifanya kubahatika vibarua ndogo ndogo, mimi nakwambia ni kweli.
Ni kweli.
Wacha nikwambie mpaka, wacha nikueleze, mpaka kanipa namba, eh? Namba ni wewe, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
Sasa unaona wewe umenisababisha wewe, angalia,
Iko wapi? Iko wapi?
umenichafua wewe.
Ah.
Ah. Wewe hata sijapenda mambo yako.
Angalia.
Umeniiba. Yaani namba ndio hii imewekewa.
Angalia.
Wewe. Sasa hii maisha jamani, nitaishi namna gani? Ha? Namba nilipewa. Kwani kila akili yangu haiko mzuri? Yaani nawezaje sahau hiyo namba? Hiyo namba nimeingana sana. Na huyo madamu nimejaribu kutafuta, kufikiria. Ah, she was a gorgeous lady. Sasa mbona zamani jamani, yani akili yangu kwani hii akili yangu iko na shida kweli ama ni nini? Eh? Sasa nitafanyaje? Hiyo namba alinipea namba. Nikaandika kwa hii mkono yangu. Brother yangu ndio nalaumu hapa. Wa sasa 0700 333 ama 444. Ana 0722 999 999. Aha. Ah, 999 by the way. Alafu ina mwisho, ingine ya mwisho. Sasa mimi kufikia na nilikuwa nafikia maisha yangu ya ubacha imefika mwisho na huu dem bana niangukia tisa, sasa maisha ibadilike bana. Wa mpaka hata chakula siku hizi sipati appetite kabisa. Eh, hii maisha jamani, nitafanya nini? Ha, namba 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 na alinikabidhi namba. After all she was a good girl. Sasa hapana, hebu acha nijaribu. Acha nijaribu. Hiyo namba 07222 444 444 ya 444. Alafu ingine ilikuwa 3 2 3 3 2 1. Wacha nijaribu hii namba. Ah, mbona hachukui simu? Halo?
Hello?
Eh, halo?
Hello?
Halo? Unanisikia?
Hello?
Halo? Unajua uliniambia unaitwa nani? Uliniambia unaitwa Violet, right? Eh? Si niambia unaitwa Violet?
Hello?
Hello?
Sikupati.
Oh, mimi ndiye yule Sachem. Unakumbuka Sachem mkiongea naye? Sachem, Sachem, Sachem. Mlipatana kwa barabara na ukampea namba yako, na katika kumpa namba yako, pole yake namba yako ilikuja ikapotea.
Eh?
Na venye ikapotea nimeng'ang'ana, nimechukua hata kama imechukua like 6 months. Aki imekuwa hata silali, kila wakati nafikiria yani kuhusu hiyo namba venye nitaipata.
Uko na hakika ni mimi?
Eh, hata hiyo sauti yako nimesikia ni yako kabisa.
Ah,
Sauti ni yako kabisa. Violet, ah, babe, yani umenisahau.
acha nitakuja tuzungumze basi.
Ah, sasa unakumbuka ukiniambia kuhusu your dad? Uliniambia kuhusu your dad, right? Sasa wakati uliniambia kuhusu your dad, ukaniambia your dad anahitaji mtu kama mimi. Eh? Somebody ambao sasa kabisa ameunga mwili vizuri. Sasa unaona na mimi nimetafuta hiyo namba sana. Sinajua watu waliniambia mpaka your dad atanipa kazi.
Oh, nimekumbuka sasa.
Ehe.
Nimekukumbuka.
Sasa ndio huyo Sachem mwenyewe. Aki mimi roho yangu imeumia muda mrefu nikitafuta hiyo namba, lakini nimekupata na sasa hivi niko ready kukuoa kabisa.
Ah.
Yaani babe. Yaani wacha nikwambie babe. Unajua nyumba siku hizi hata kula nyumba hii yangu siku hizi imekuwa ni kama yani changamoto. Hata sipati usingizi nikikuwaza.
Ah.
Aki babe. Unaona? Please be there for me. Hata kama ni kesho, me am more than ready. I wish hata kama kesho. Kesho ukuwe mke wangu.
If wishes were horses, I wish I could be yours forever.
Oh.
But unfortunately, I'm already married.
Ah. Babe, acha mchezo. Eh, ati nini?
Siwezi kudanganya, nimeshaoleka.
Kweli? Aje sasa? Haraka aje? Babe.
Mimi hata ningependa kwa sasa usiwahi piga hii namba tena. Mimi ni mke wa mtu.
Babe. Babe.
Usinipigie tena. Kwa heri.
Babe, nakubeg. Babe. Please, please, Ongea kitu kingine tofauti na hiyo, babe. Before I die for myself. Babe. Babe, umenikatia simu. Ah. Wa mapenzi, mapenzi ni uwe.